Miujiza ya papo kwa papo ambayo inaendelea kutendeka kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze chini ya mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Watu wanaachia magongo na kuanza kutembea baada ya kupokea upako wa kibabe kutoka kwa Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer.
Tu sasa.
Apostle, kuna muujiza huko nje.
Nini imetokea?
Binti hapa kwa miaka 5 alikuwa hawezi kutembea.
Miaka 5.
Ndio mtume, na leo amekuja akiwa ameshikiliwa na ametokea kule katika hema la wagonjwa hapa mtume.
Yuko wapi? Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi amechukua hatua na ameanza kutembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Miaka 5.
5 mtume.
Miaka 5. Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba aliyemleta huyu binti.
Apostle, baba hapa mwaka mzima alikuwa hawezi kutembelea bila haya magongo mawili.
Nini imetokea? Aha.
Sasa hivi baada ya maombi amenyanyua na ameanza kutembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Huyu alikuwa hawezi kutembea miaka 5. Ni nani yako?
Mwanangu.
Mwanao. Binti umepona. Umekujaje naye? Umemshikilia? Mshika ulivyokuwa unamshikilia. Ulivyokuwa unamshika mama. Ulikuwa unamshika hivyo ili atembee. Lazima umshikilie ndio atembee.
Ndio, bila kumshikilia hawezi kutembea.
Anaanguka.
Ndio.
Mimi tayari. Simama, tembea. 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 Umepona katika jina la Yesu Kristo na hutaonewa tena.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu baba kwa muda wa mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea bila kutumia haya magongo.
Mwaka mzima.
Ndio mtume.
Nini imetokea?
Leo baada ya maombi amenyanyua magongo anatembea mwenyewe.
Inua magongo yako, njoo. Chukua hatua. Hatua hiyo ni ya ushindi. Pigia Yesu makofi.
Muujiza Apostle.
Mtume, kuna muujiza mwingine upande wako wa kushoto mtume.
Nini imetokea?
Huyu mtoto yupo na babu yake na bibi yake kutoka Morogoro, miezi 3 mtoto hawezi kutembea.
Miezi 3.
Leo amekuja akiwa amembeba.
Aha.
Baada ya upako kama tunavyomuona mtoto anatembea.
Njoo babu yake yuko wapi? Pigia Yesu makofi. Na mamake.
Yupo na bibi yake na babu yake.
Kimbia, kimbia, kimbia. Mnaishi naye miezi 3. Miezi 3 atembei. Mmetoka wapi?
Nimetoka Morogoro sehemu za Malinyi.
Malinyi.
Sasa mtoto atembei.
Miezi 3 atembei. Ndio yule anakimbia kule.
Baada ya maombi ya leo mtoto anatembea.
Alikuwa atembei miezi 3.
Miezi 3 atembei. Hapo alikuwa anakuwa kifafa. Miezi 3 alikuwa kifafa, mkono mmoja ulianguka na mguu mmoja.
Hawezi kutembea.
Alikuwa hawezi kutembea.
Nini kimetokea leo?
Leo miujiza ya Yesu, amepona mwanangu huyu hapa.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi bibi yake? Umefurahi?
Bwana Yesu asifiwe.
Njoo, njoo mtoto huyo.
Nami namshukuru Mungu mjukuu wangu.
Amefurahi, amefurahi. Unamshukuru Mungu?
Alisumbuliwa na degedege, alikuwa hali akulisha mkubwa hivi. Alafu hata kutembea alikuwa hatembei. Sasa hivi ana miezi 3.
Anatembea.
Sasa hivi anatembea. Bwana, jina la Mwokozi libarikiwe.
Pigia Yesu makofi. Mwite mtoto, mwambie aje. Naona amefurahi sana. Haleluya. Anaitwa nani?
Lea. Anaitwa Lea.
Lela.
Lea Kasanzu.
Lea. Huyo. Huyo. Baba, asante kumponya mtoto huyu, utukufu ni wako. Lea umeponywa, umebarikiwa, utakuwa kimo na kimo kimpendeza Mungu na wanadamu. In Jesus name. Amen.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Hapa mkono wako wa kushoto Apostle.
Aha.
Dada hapa kwa muda wa miezi 3 alikuwa hawezi kutembea pasipo hii fimbo.
Ndio.
Mara baada ya maombi dada ametoka anatembea mwenyewe.
Njoo. Tembea. Pigia Yesu makofi mazuri. Panda hapo, panda hapo. Nani mtenda miujiza? Njoo. Ulikuwa huwezi kutembea. Umetoka wapi?
Tanga, wilaya ya Lushoto.
Tanga Lushoto.
Ndio.
Ulikuwa unatumia hii, unatumiaje? Tuonyeshe. Umekujaje nayo? Vaa ulikuwa unaivalishwa.
Nilikuwa natumia hii na mtoto wangu ananishika huko.
Yuko wapi?
Yuko kule.
Mwambie njoo.
Mariamu njoo.
Kimbia Mariamu haraka.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu ndani ya miezi 6 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia ile gongo.
Miezi 6.
Miezi 6 mtume, baada ya maombi mama anatembea.
Njoo, njoo.
Dada huyu alikuwa amepelekwa hospitali na alipopelekwa ilionekana hana kitu chochote. Na alikuwa hawezi kutembea vizuri, anatetemeka. Na majirani waliweza kushuhudia toka anakuja kutoka hospitali.
Majirani wako wapi? Wangapi walioshuhudia?
Jirani.
Alikuwaje?
Alikuwa anatetemeka.
Mwili wote?
Ndio.
Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi hatetemeki na anatembea vizuri.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, muujiza mwingine tena hapa.
Nini imetokea?
Baba kwa miaka 18 alikuwa na uvimbe upande wa kushoto.
Aha.
Na alienda hospitali, lakini leo mara baada ya maombi uvimbe hamna, umetoweka.
Tafuta. Uvimbe ulikuwa wapi baba? Uvimbe ulikuwa wapi?
Kwa hapa, hapa.
Miaka mingapi?
Miaka 18.
Tafuta.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Wewe ni mtoto wake na huyu. Ni mama yako kabisa.
Ndio.
Haya, ulikuwa unamshikaje? Mshike. Na huku na gongo, huku unatembea na huyu. Sasa nini kimetokea sasa hivi?
Baada ya maombi nikajikuta mguu wote umekufa ganzi, halafu kama kuna kitu kimetembea kikaondoka chini.
Pigia Yesu makofi. Hautaonewa tena. Mguu wako ni upi huu? Uwe na amani. Umepona kwa jina la Yesu Kristo. Haya, niangalie hapa. Tembea nifuate mimi. Mimi hapa. Fanya vile nafanya. Haleluya! Nani mtenda miujiza?
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa miezi 6 alikuwa anatumia huo mkanda hapo kwenye kiuno.
Haya.
Na leo alipokuja alikuwa amevaa kabisa. Bila huo mkanda alikuwa hawezi kuinama kufanya chochote.
Aha.
Mara baada ya maombi sasa hivi anaweza kuinama na anaweza kufanya kila kitu.
Mama, ulivaa kiunoni.
Ndio.
Inama sasa. Inuka sasa. Inama sasa. Inuka sasa. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Amekuja na nani huyu mama? Mdogo wako yuko wapi? Kimbia, kimbia mdogo wako. Na nani? Alikuwa amevaa hii.
Hii mtume alikuwa anavaa ndani ya miezi 6, akapewa na hizi za magoti kwa sababu alikuwa hawezi kuinama wala hawezi kukunja miguu.
Alikuwa hawezi. Haya, subiri. Ulikuwa unavaaje?
Nimelala siku siwezi.
Mvalisho alikuwa anavaa. Unajua napenda watu waone nini kiwa kinafanyika. Bana vile vilikuwa bana. Aha. Alafu na hivyo miguuni.
Magotini, kwenye magoti.
Ili magoti yasifanye nini?
Ili magoti yaweze kukunja na kuondoka.
Yawe na balance.
Yawe na balance.
Haya, tuonyeshe ulikuwa unafanya ukiinama ukitembea. Kwa sababu ya mgongo.
Jointi za kiuno zimepishana na magoti, wanasema zilipishana na magoti, akaambiwa hayana
Sema zilipishana. Sema sasa zimekaa sawa.
Sasa zimekaa sawa.
Na magoti yalikuwaje?
Haya, ambiwa hayana uteute, kwa hiyo yalikuwa nikitembea analia kurukuchu kurukuchu huku chini.
Ulikuwa unatembea analia kurukuchu? Haya, tafuta sasa.
Hamna. Hamna.
Haya, ali tena.
Hayali.
Inama. Haya, simama tu hivyo. Toa hii. Haya, inama. Inuka. Tembea. Unakimbia. Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo. Njoo. Umepona kwa utukufu wa Mungu. Hautateseka tena. Magoti analia kurukuchu. Kwa nini? Maana yake hakuna grisi inayotakiwa. Sasa imerudi. Sema amen.